Nataka kwa dakika kadhaa nizungumze kama Mtanzania. Mimi ni Mtanzania na kwa hiyo niongee Kitanzania zaidi kuliko pengine kuzungumza kama mchungaji. Niongee Kitanzania zaidi. Naomba unipe muda wako. Nataka nizungumze leo kwa habari ya kile ambacho kinaendelea kule South Africa. Kile ambacho kinaendelea South Africa kinatuhusu. Kinatuhusu sana. Kuna jambo la kujifunza kutokana na kile ambacho kinatokea kule South Africa. Unaweza ukaamua kuyafumbia macho yale yanayotokea, lakini hauna jinsi kwa sababu yanatuhusu. Na nataka nizungumze hivi kwa sababu moja kubwa. Nilipata bahati ya kuwa karibu na mzee wangu. Mzee wangu mmoja alikuwa ni kiongozi katika serikali ya awamu ya kwanza. Yeye alikuwa ni babu yangu na ameshika nyadhifa nyingi katika nchi yetu kwa muda mrefu. Na kwa hiyo kama mjukuu wake nilikuwa karibu sana na yeye. Na kwa hiyo katika kipindi chote ambacho nimekuwa naye nimejifunza vitu vingi sana. Na kwenye kujifunza kwangu nilijifunza kwa sababu nilikuwa nauliza maswali. Nilipenda kujua mambo mengi sana. Na alikuwa msaada mkubwa mno. Alikuwa ni kiongozi mzuri mpaka alipofariki hivi majuzi. Alifariki akiwa pale Dar es Salaam, na wengine ambao mlifuatilia mnafahamu, hata kama sitamtaja jina. Lakini serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli walihusika kwa sehemu kubwa, wakatoa mpaka ndege ya kumsafirisha kutoka pale Dar es Salaam kwenda Mwanza. Ilikuwa nije, lakini kwa sababu ambazo zinafahamika sikuweza kufika. Na hiki ni kitu ambacho kilinigusa mno kwamba nimekosa msiba ule. Kama mjukuu, kama nilivyosema, nilikuwa karibu mno naye kuliko pengine, kuliko naweza nikasema kwa ujasiri, kuliko mjukuu mwingine yote. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalitokea katika nchi yetu, hasa kipindi kile ambapo wanapigania uhuru, na yafahamu pengine kuliko watu wengi, pengine hata kuliko walio katika serikali sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye alikuwepo kabla ya uhuru. Huyu mzee huyu, babu yetu huyu, hata kwenye vile vita vya pili alikuwa na vita vya pili, vile vya mnafahamu wale askari wa KEA, na hata alikuwa kiongozi katika sijui unahitaji, sijui ni NGO hii ya Tanzania Legion, alikuwa ni kiongozi mkubwa pale. Niseme sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilijifunza ambavyo wazazi wetu huko nyuma walifanya katika kugombea uhuru. Alikuwa karibu mno na Mheshimiwa Rais wa kwanza, na kwa hiyo nikapata vitu vingi. Nikapata vitu vingi ambavyo vinahusu mambo ya vyama vya ushirika, na hasa kule kanda ya Ziwa na mambo ya jinsi hiyo. Nasema hayo kwa makusudi ili kwamba ujue kile ambacho nataka kusema kinaunganika vipi. Kuna mambo ambayo yanatokea kule Afrika Kusini, na nimejaribu kuangalia katika maneno ya Mungu kuweza kuona connection ikoje. South Africa leo, na hii imekuwa muda sasa, wale vijana wamekuwa wakiua watu ambao sio raia wa nchi ile, wageni kutoka nchi zingine, na wanaua Waafrika, wamekuwa wakiua, wanapora mali zao, na wanafahamu kabisa kwamba nchi za Afrika nyingi zimehusika kusaidia South Africa kupata uhuru wake. Wale ambao mfahamu, rais wetu wa kwanza amezungumza mara nyingi sana kuhusu South Africa katika Umoja wa Mataifa. Ndio sababu hata Mheshimiwa Mandela alipotoka gerezani, nakumbuka speech moja ya Mheshimiwa rais wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliposoma magazeti mengi sana katika dunia na hata katika nchi yetu, wakati magazeti yanatoka yale miaka hiyo ya nyuma, yalikuwa yanasema kwamba Mandela is now free, Mandela is now free, yani kila gazeti. Rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipohojiwa akasema, no, Mandela is not free, but Mandela is out of jail. Wakamwambia, unasemaje kwamba is not free wakati ameachiliwa? Akawaambia hayuko free kwa sababu hali aliyoiacha wakati anakwenda gerezani ndio hali ile ile anaikuta baada ya kutoka gerezani. Kwa hiyo hayuko free, hayuko huru, isipokuwa yuko nje ya magereza. Na hapo kuna tofauti kubwa. Sije kama mnakumbuka, maana wengine ni vijana hamjui kitu gani ambacho kilitokea. Kwa nini kuna vurugu nyingi South Africa? Kwa nini zile vurugu zipo na zitazidi kuendelea kama South Africa hawatachukua hatua inayostahili? Nikusomee maandiko matakatifu, nitasoma katika lugha mbili. Nianze lugha ya kwanza ya Kiingereza, alafu nitatafsiri katika lugha ya Kiswahili. Nisome kwanza katika lugha ya Kiingereza. Na hapo unapata principle, unapata kanuni ambayo nitaelezea. Kwa sababu na sisi vile vile katika nchi yetu usidhanie kwamba tuko salama. Kuna viashiria vya kutosha kwamba hatuko salama.
Sasa nikisema hivyo utasema aha, unatangaza una hali ya hatari, wewe umekuwa nani? Nisikilize vizuri. Acha kukurupuka unaponisikiliza. Ninajua ninachosema. Ninajua kwa sababu na elimu mbili. Elimu ya Mungu na elimu hii ya dunia. So naweza nikapima mambo katika hivyo vigezo. Anasema hivi Mwenyezi Mungu kitabu cha Deuteronomy chapter 11, and I'm reading just two verses, verse 19 and verse 20. You shall teach them to your children, speaking of them when you sit in your house, and when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. You shall write them on the doorposts of your house and on your gates. Nisome haraka haraka kidogo. You shall teach them to your children, speaking of them when you sit in your houses, and when you walk by the way, when you lie down and when you rise up. You shall write them on the doorposts of your house and on your gates. Tafsiri yake katika Kiswahili ningeweza kuisema tu moja kwa moja, lakini ngoja niisome. Ni kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, hicho kitabu cha sura ya 11 ule mstari wa 19. Anasema, nayo wafunzeni vijana wenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Mstari wa 20, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Mungu anawaambia Wanaisraeli ya kwamba yale ambayo yametokea huko, nilivyowatoa katika nchi ya Misri, nikawavusha njiani katika jangwa miaka 40 mpaka mkafika nchi ya ahadi, chochote ambacho kimetokea, then anasema haya mambo wafundisheni vijana wenu, watoto wenu. Anasema muwafundishe mnapokuwa mmeketi, muwafundishe mnapokuwa mnatembea, muwafundishe mnapokuwa mmelala, na muwafundishe mnapokuwa mnaondoka. Yaani kila wakati muwafundishe. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kilichofanyika huko nyuma kikawafikisha mlipofika, kiandikeni kiwe na kumbukumbu, na zile kumbukumbu hakikisheni mnawafundisha watoto wenu katika usahihi, ili kwamba na watoto na wenyewe mbele ya safari wafundishe kizazi kingine. Kwa lugha nyingine, Mungu anachoangalia hapa, anaangalia sio kipindi kimoja, anaangalia kizazi, anaangalia generation. Na nimemwambia katika mafundisho yangu mengine ya kwamba viongozi wazuri hawaishii kuangalia vitu vya miaka michache. Unajua kuna viongozi ambao wanaangalia election and selection. Nimefundisha hiyo katika clips zangu. Wanaangalia selection and election. Wanaangalia kuchaguliwa na kuteuliwa, selection and election. Lakini viongozi wazuri kabisa katika dunia na hasa katika nchi hawatakiwi kuishia kuangalia election and selection, selection and election. Wanatakiwa kuangalia generation. Na hii nazungumza mara nyingi, mnanisikiliza tu hivi. Alafu wengine wanachukulia tu ni vitu vyepesi, kwa sababu kuna watu wengine wakishakuwa viongozi wanadhania ya kwamba wanajua kila kitu. Angalia hii hapa nyuma kwangu hapa. Unaona hapo viko vitabu vingi. Kwa miaka kama mingapi, miaka tangu 2013 nilivyotoka nchini mpaka sasa hivi nimenunua vitabu zaidi ya 600. Sasa sikiliza. Nitakuwa mjinga kudhania kwamba ninajua kila kitu. Nitakuwa mjinga. Na mtu yoyote anaanza kujulikana kuwa ni mjinga kwa kudhania ya kwamba anajua kila kitu. Kwa sababu hebu nikwambie, kuna vitabu vingine katika shelf zangu hizi ambavyo sijavisoma. Maana ni kwamba zina taarifa ambazo nikizijua nitajua zaidi kuliko ambavyo ninajua sasa hivi. Nisiende sana huko, nitapoteza muda wangu. Nirudi katika point. Mungu anawaambia wana Israeli, andika kila kitu na ufundishe wanaofuatia. Ndicho ambacho anasema. Kwa nini kuna shida South Africa? South Africa imesaidiwa sana. Si tu Tanzania. Tanzania tumewasaidia sana South Africa. Sana. Mpaka ulisikia wakati wa msiba ule wa Mandela, Mheshimiwa Rais wetu Jakaya Mrisho Kikwete alizungumza jinsi ambavyo nchi yetu ilimpatia Mandela passport kwa sababu ya kusafiria. Huo ni msaada mkubwa sana. Nchi yetu kile kipindi cha Nyerere kile walitoa maeneo mbalimbali kwa sababu ya kuweka wakimbizi kutoka South Africa.
Na sio tu kuwaweka, na kuwasaidia mpaka vyakula na kila kitu. Nchi yetu imefanya hivyo. Na sio tu Tanzania, Mozambiki, Malawi na sehemu mbalimbali. Nchi nyingi zimefanya. Rais Nyerere amezungumza mara kadhaa Umoja wa Mataifa kwa habari ya Mandela, ili Mandela aweze kuachiliwa. Amezungumza na akazungumza na akazungumza. Na ndio sababu alipoachiliwa tu, sehemu ya kwanza kuja ilikuwa Tanzania. Kwa sababu gani? Mahusiano mazuri na rais wetu wa kwanza. Anyway. Kwa hiyo South Africa walifanya uzembe kiasi kwamba kilichotokea kikawapelekea wao kuweza kupata uhuru waliopata, hawakukiandika. Hawakukiandika na kukiachilia katika maisha ya vijana, watoto wao. Kama taarifa yote ingekuwa imeandikwa jinsi walivyosaidiwa na mataifa mbalimbali, wasingefikia katika hali wanayofanya sasa hivi. Huu ni uzembe wa viongozi, uzembe wa serikali. Unajua kuna wakati mwingine kuna uzembe mkubwa sana. Watu wanadhania kwa sababu kuna katiba, kwa sababu katiba ya nchi bwana ipo, kila kitu katiba. Katiba sijui kama ina nini. Watu watajuaje katiba kama katiba haizungumzwi? Watajuaje mambo ya katiba? Watajuaje mambo ya sheria za nchi kama sheria za nchi hazizungumzwi? Ningeweza kuongea sana kwa urefu pale. Mwaka 2010 nikatoa kipindi kwenye redio yetu kule Mwanza. Nikamwambia, tukaomba makao makuu ya jeshi la polisi, baadaye tukaambiwa tukamwona RPC, wakati RPC ni Kamanda Sirro. Tukasema tunaomba vijana wako wa sheria waje kwenye kipindi cha redio. Nikatoa kipindi kimoja cha kufundisha watu mambo ya sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria kama zipo lakini watu hawazijui, watazivunja tu. Na kwa ni bora kuwapa watu elimu ili wajue na wasivunje, na wakivunja wajue kitu gani kinakwenda kuwapata. Kamanda Sirro kama ananisikia, mpeni hii clip. Mpeni hii clip. Alifanya kazi nzuri sana ya kutuma vijana, na siku moja alikuja mwenyewe ofisini redio ya Kwa Neema FM, na nikaongea naye baada ya kile kipindi kinaitwa Ijue Sheria. Nikasema kipindi hiki nitakidhamini mwenyewe, hata kama umeme ukikatika nitatoa pesa ya mafuta ili kipindi kiruke hewani. Kamanda Sirro anajua. Mpeni hii clip. Na mimi ni mkurugenzi wa hii redio. Anyway, kama South Africa baada ya kutendewa mazuri yote waliotendewa, lakini hawakuyawakilisha, hawakuyafundisha kwa vijana wao, wale vijana wanakuwa na sasa hivi ni miaka mingi imepita tangu wamekuwa huru, miaka mingi imepita. Kwa kuna kizazi ambacho hakijui kilisaidiwa namna gani na mataifa mengine. Unawezaje ukamuua Mtanzania ambaye alikuweka katika nchi yake na hakukuua na alikusaidia na akakupenda mpaka akaruhusu uoe na mabinti zake? Leo unakwenda kumshambulia. Unawezaje ukamuua Mnigeria aliyetoa pesa kukusaidia wakati unapambana kutafuta uhuru? Unawezaje ukamuua Malawi? Unawezaje ukamuua mtu wa Msumbiji kule? Ni kwa sababu kizazi kimeinuka hakijajua mema waliotendewa. Na huu ni uzembe wa viongozi. John Maxwell anasema things rise or fall depending on leadership. Viongozi mnisikilize. Mimi nawapeni principles za kuwasaidia. Mnaweza mkaona kwamba kwa sababu unajua ukishateuliwa nadhania unajua kila kitu. Ule ni ugonjwa mkubwa sana. Kuna watu ambao hawajateuliwa lakini wana ufahamu ambao unaweza kusaidia mataifa. Hiki ninachokueleza hiki, kama South Africa wangefanya, huu ujinga tunaona leo usingeweza kutokea. But they took things for granted. Na ndio tunafanya hata katika nchi yetu. Tunafanya hivyo hivyo tu. CCM wana sijui wana nini kikundi chao sijui gadi gani gani, mimi sifahamu wana majina, sijui green, sijui blue, sijui nani. Kuna CCM wana vikundi vyao vya vijana, wa Chadema wana vya kwao, nani sijui Kafu wana vya kwao. Na ukiangalia vile vikundi ni kwamba ni kama kuna uhasama unaoendelea. Kuna uhasama mkubwa sana katika mambo ya siasa. Mpaka inafika mtu anaamua kwenda kumwaga mafuta katika nyumba ya mtu ambaye si wa chama chake ili watie moto. Tanzania gani hii? Tanzania ipi? Nakumbuka mwaka 80 wakati Mwalimu Nyerere anafanya kampeni kumtambulisha Mzee Mkapa, alifika pale Mwanza. Tuko pale Nyamagana pale, uwanja wa Nyamagana pale. Wakati huo palikuwa na vurugu nyingi sana katika nchi. Wakati huo Mrema amewaka moto hivi na hivi na hivi, moto umepanda. Alipofika kwenye uwanja watu wanapiga makelele na hivi na hivi na hivi na hivi. Baadaye akaongea kidogo, baadaye akakata, akazungumza kidogo na alafu tukanyamaza kimya katika uwanja.
Akanyosha fimbo akasema hii ndiyo Tanzania. Akasema hii, yani ule utulivu ule. Kwa sababu mwanzoni walikuwa wanazomea zomea kwa sababu ya mihemko na mashamshamu yale na maupendo ya kumpenda nani Mheshimiwa Mrema. Lakini baada ya kuongea kidogo wakatulia, akasema hii sasa ndio Tanzania. Leo hii tuna Tanzania ipi? Yaani watu mnagombana kwa sababu ya rangi za vyama, rangi za jezi. Tumeshindwa kuwafundisha na kuwalea watoto wetu, kuwaambia jinsi ambavyo nchi yetu ilivyokuwa, tulivyokuwa tunapendana kule nyuma katika ile kugombea uhuru. Tumeshindwa kuwaambia jinsi ilivyokuwa na mpaka tumefika hapa tulipofika. Tumeshindwa kuwaambia na badala yake tumekaa kimya. Na ndio sasa unakuta kuna elements zinaanza kutokea za vijana wetu kutokuelewana, mpaka inafika watu wanachinjana, wanapigana mapanga, watu wanauana na watu wanafurahia, mpaka wakuu wa mikoa wanazungumza, wanasema kwamba katika mkoa wangu sisi bwana ni chama, yeyote atakayefanya ubabe hapa afanye ubabe madamu ni chama cha CCM, chama cha CCM. Kwanza mbunge sio mbunge wa kwetu. Yani anazungumza lugha ambazo ndani yake zina uashiria wa vurugu, fujo, fitna na hali mbaya, lakini haoni kama ni vibaya. Na hakuna mtu anazungumza. Tumesahau tulikotoka. Tumesahau tulikotoka. Ndugu zangu, tulikotoka palikuwa na mshikamano, palikuwa na umoja. Huwezi ukasoma vile vitabu vya mheshimiwa vya rais wetu wa kwanza. Nilivikuta kwa babu yangu na nikavisoma sana. Huwezi ukasoma vile vitabu alafu kawa kiongozi wa kuhamasisha vurugu katika nchi. Haiwezekani. Tumesahau tulikotoka. Maneno ya Mungu ambayo nimeyazungumza yakusaidie katika siku ya leo. Mungu akamwambia Israeli, haya mambo ambayo yametokea huko nyuma yaandikeni, wafundisheni vijana wenu, hakikisheni mmeyafundisha mnapolala, mnapoketi, mnapotembea, mnapolala, mnapoamka. Anasema wafundisheni, alafu miandike yawepo katika maeneo mbalimbali. Hivi nafikiri kwa mfano South Africa wangeandika nchi ambazo zilisaidia South Africa kupata uhuru, wakasema Tanzania, wakasema Burundi, wakasema Malawi, wakasema Mozambiki, wakasema si Rwanda, wakasema Nigeria, wakataja zote zile kwamba hawa watusaidia. Wangeua watu leo? Hawajui kilichotokea. Akili ya mwanadamu ni kama kiwanda. Kiwanda ukikiwekea pamba kinatoa nguo, ukikiwekea kama ni maziwa kinatoa siagi, ukiweka mbao kinatoa karatasi. Chochote ambacho unaweka kinakwenda kuproduce. Ukiona production, that which has been produced ni kibaya, ni kwa sababu malighafi iliyowekwa ni mbaya. Huu ni wakati wa kuamka Afrika. Inawezekana kabisa ni kampeni ya mabeberu kama ambavyo tumekuwa tukiwaita, kuhakikisha kwamba wanasababisha vurugu alafu tunagombana. Sasa imetokea South Africa, imetokea Nigeria, inaweza kwenda kutokea nchi zingine, watu wakaanza kureact ili kuzuia umoja wa Afrika. Mungu wabariki viongozi wetu, wafungue fahamu zao, fungue macho yao, waweze kujua kitu gani kifanyike, kifanyike vipi na kifanyike katika wakati gani, ili kwamba nchi zetu za Afrika, na hivi nazungumza hususani Tanzania, ili iweze kuwa na amani. Jalie hekima na maarifa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, kwamba katika hali inayoendelea akapate kuwa mkali na kuchukua hatua stahiki, ili kwamba hatima ya nchi yetu ikabakie kuwa ya amani, utulivu, mshikamano, upendo na salama isiyokuwa na mwisho. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amina tena amina. Naitwa Bishop Mpemba. Barikiwa.